Sisi bwana ndio sisi, kwa maguvu ndio sisi, na morali ndio sisi, sisi ndio sisi, sisi bwana.
Moja kwa moja ni kutoka katika eneo hili la hifadhi ya taifa Mlima Kilimanjaro. Hapa ni katika kituo cha Horombo, mita 3720 kutoka usawa wa bahari, kituo cha pili kabisa katika mnyororo mzima wa vituo vyote ambavyo vinaelekea kilele cha Mlima Kilimanjaro. Imepita takribani wiki 3-4 hivi tangu kuonekana kwa moto katika maeneo haya ya Mlima Kilimanjaro, lakini ni taarifa njema hii inatolewa na mamlaka husika kwamba kwa sasa Mlima Kilimanjaro upo tayari kwa shughuli za kiutalii licha ya shughuli hizi kutosimama wakati wa jitihada za kuzima moto huu.
Vikosi vingine vilikuwa vinaendelea kuzima moto uliokuwa unaendelea, lakini vikosi vingine viliimarisha ulinzi na usalama katika maeneo ya wageni. Kwa hiyo miundombinu pamoja na wageni hawakuathiriwa. Kwa sasa hivi ni habari njema kwamba vikosi vyote na jamii vilishiriki katika kudhibiti huu moto, na hatimaye sasa hivi pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mvua imekuja, imenyesha kama ambavyo hata tulipo hapa kuna manyunyu. Kwa hiyo moto wote katika mlima Kilimanjaro umedhibitiwa wote na hakuna moto sasa hivi.
Mnamo tarehe 29 mwezi wa 10, Wizara ya Maliasili na Utalii lakini pia Kamati ya Usalama ya Mkoa wa Kilimanjaro waliomba kuongezewa nguvu ya Jeshi la Wananchi Tanzania, na tarehe 21, tarehe 31 mwezi wa 10, wanajeshi wa kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania waliweza kuwasili na tulipata jumla ya wanajeshi 885, lakini pia walituletea helikopta mbili, ikiwa ni kwa ajili ya kusaidia kupambana na huo moto. Na kufikia tarehe 1 mwezi wa 11 moto ulikuwa umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia hakukuwa na active fire. Kwa hiyo maeneo mengi kilichokuwa kinaonekana ni mioshi.
Kwa hiyo cha kufanya sisi tunataka kuangalia teknolojia mbalimbali ambazo tunaweza tukaanza kuzitumia. Mathalan, kuna teknolojia ya kutumia kama maputo ambayo yanajazwa maji. Kwa hiyo ukiliangusha hata kwa umbali gani litaweza kulenga pale ambako unafika. Kwa sababu hata kinachosumbua kwa helicopter kwa mfano, unaweza ukasogelea moto, lakini ukiachilia yale maji yanapelekwa na upepo uelekeo ambao unaweza ukawa huku au kule au huku au kule. Na ndio maana mwaka juzi tulijaribu kutumia helicopter, haikuwezekana, tukaondoa. Moja kati ya shida ilikuwa inatusumbua sana ni kujua moto umekaaje. Yaani moto unawaka, ukiongea na watu tofauti tofauti, wanachokuambia na wanachoangalia kwenye satellite, unaona kuna tofauti. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana tunapokwenda na helicopter na ndege, tunakwenda kuangalia, tukirudi tunabadilisha kabisa strategy. Lakini kama unaweza kuwa na drone ambazo ni heavy, ambazo zina uwezo wa zile zinakuwa ni zile drone ambazo unaziunganisha na satellite, alafu unaziendesha na kusogelea kabisa moto na kuweza kujua moto umekaaje na sisi kuweza kujipanga jinsi ya kuuzima. Kwa hiyo hiyo ni teknolojia ambayo sasa hivi tunaweza kuimudu. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwenye teknolojia za detection kwa maana ya kwenda kuangalia moto ulivyo na kujua ulipo, na teknolojia ya kuzima kwa maana ya helicopter, ni maeneo ambayo nadhani tutaanza nayo mwaka huu ujao wa fedha.
Tunaishukuru serikali, wizara, kwa maana ya kwamba hata eneo lile la moto tumekuta moto umedhibitiwa. Sasa hivi eneo la Kilimanjaro ni salama sana. Kwa maana hiyo wageni ambao walikuwa wanafikiria kuja wanaweza wakaendelea kuja kwa sababu eneo ni zuri.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.